Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kabla ya muda rasmi kwa uongozi unaohusika haujamalizika. Yaani saizi wabunge wako bado kwenye nafasi zao, wewe umeshaanza kimbelembele, kila pahala unapita unarubuni watu, unatafuta uongozi wewe au wakala wako. Sasa sisi tunawafahamu na tunawafuatilia vizuri sana. Hili ni makosa, na unapita unatoatoa misaada. Hawa wanatoa 20 20, wako wa 30 30, wako wa 50 50. Tunafahamu chama chetu ndio kinang'ara sasa hivi hapa Tanzania, na nafahamu unapong'ara iko faida na hasara. Faida unaaminiwa na Watanzania, hasara hata majangili watataka kuja kugombea CCM. Hapo wajomba na mashangazi, nafasi hiyo hakuna kipindi hiki, na tutawafuatilia kwa maana hiyo. Kanuni zimesema sana kuhusu mambo haya. Kanuni ya uchaguzi kwenye chama chetu ni mwiko kwa kiongozi mgombea au mwana CCM. Hii ni kanuni ya 35 kwenye miiko, au mwana CCM yoyote kutoa au kupokea rushwa. Kwa ajili hiyo, kiongozi mgombea yoyote wakati wa uchaguzi akithibitika kuwa ametumia rushwa katika jitihada zake za kuwania nafasi anayoiomba, hatateuliwa kugombea nafasi hiyo. Nafikiri imejieleza vizuri sana hili. Inasema ukienda kwenye kanuni ya uchaguzi wa chama fungu la 35 fungu dogo la 16, ni marufuku kwa mgombea wa ngazi yoyote kuzunguka matawini. Najua wako wanazunguka matawini saa hizi. Ni marufuku kwa mgombea wa ngazi yoyote kuzunguka matawini, katani, wilayani, mikoani kwa kisingizio cha kujitambulisha, kuwasalimu wajumbe au kuwapa nauli. Mgombea atakayethibitika anazunguka ataondolewa katika orodha ya wagombea. Lakini fungu la 35 la kanuni ya uchaguzi fungu dogo la 17 inasema ni marufuku kwa viongozi na watendaji wa chama wa ngazi zote kuwatembeza baadhi ya wagombea ndani ya maeneo yao kwa nia ya kuwatambulisha wapiga kura. Kiongozi au mtendaji atakayebainika amekiuka katazo hili atachukuliwa hatua kali za kinidhamu. Pia mgombea huyo mkorofi na mvunjaji utaratibu ataondolewa katika orodha ya wagombea. Najaribu tu kuonyesha umakini wa chama chetu na seriousness yetu kwenye kusimamia mambo haya ya maadili. Kwa nimeshaeleza, nimetoa rai kwa TAKUKURU na ZAECA. Kamateni hawa watoa rushwa, hawawakilishi kwa namna yoyote misingi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wanahabari, ningependa kuwajulisha pia kwamba kwa sababu chama chetu ndio kinang'ara na kinakubalika, sasa wanapoenda mamba na makenge watakuwepo. Wako watu wanajipitisha mikoani, wilayani na majimboni sasa hivi kwa kisingizio eti cha kuchangisha fedha kwa ajili ya fomu ya mgombea wa urais. Jamani, sisi tunajua utaratibu wa chama chetu. Mgombea wetu mpaka usawa huu anajulikana, ni desturi ya chama chetu. Tunaomba sana watu matapeli na malaghai wana CCM, moja, muwatolee taarifa kwenye vyombo vya dola na hasa jeshi la polisi na TAKUKURU. Ukiona mtu anachangisha pesa eti anatafuta pesa ya fomu ya kugombea ya mgombea wa CCM, mtoleeni taarifa kwenye vyombo vya dola. Watu hao ni malaghai na matapeli wakubwa. Michango yoyote inayohusika na chama chetu fanyika kwa mujibu wa katiba, kanuni na hasa kanuni yetu ya fedha. Utaratibu huo wana CCM wanaufahamu fika. Nje ya hapo, hawa matapeli watoleeni taarifa kwenye vyombo vya dola. Mimi hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi natoa rai kwa jeshi la polisi kuwachukulia hatua watu hawa kwa matumizi mabaya ya jina la chama chetu kilichojenga uadilifu mkubwa kwa zaidi ya miaka sasa 43 na nikijumlisha tano na ASP zaidi ya miaka 50 katika nchi yetu. Lakini wako kundi lingine, ukiacha malaghai hawa wa fomu, wanajiita watafiti wa chama, wanapita kutafiti eti ukubalifu wa wabunge wa CCM. Hawa nao Muwatolee taarifa, wakamatwe malaghai na matapeli. Chama chetu utafiti kinafanya kwa mujibu wa taratibu zake chenyewe. Tunacho kitengo mahususi katika chama hiki cha utafiti na kimebobea na watu wenye weledi, kiwango chao cha kimataifa, na kazi ya utafiti kimsingi kwenye chama chetu ilishaisha. Hawa wanaojipitisha sasa hawana kibali wala ukubalifu wa chama. Nitoe rai kwa viongozi wetu wa chama na watendaji wetu na umma wa wana CCM kuwapuuza watu hawa na wanapoonekana kuwatolea taarifa katika vyombo vya dola. Lakini toe pia taarifa nyingine, kundi la malaghai hawa, wako watu wanajipitisha saa hizi kule, na nimeshaeleza kwa kanuni zote utaratibu, wanajipitisha huko kusema wametumwa na viongozi wakuu wa chama kwenda kugombea. Nataka niwatangazie ya kwamba hakuna mtu yoyote ametumwa na mwenyekiti wa CCM kwenda kugombea pahala popote. Ningependa niweke msisitizo huo. Hakuna mtu yoyote ametumwa na makamu wa mwenyekiti Mzee Mangula kwenda kugombea sehemu yoyote. Napenda ifahamike vizuri, hakuna mtu ametumwa na makamu wa mwenyekiti Zanzibar na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mzee Shein. Hakuna. Tena kule Zanzibar hakuna aliyetumwa na Mzee Shein urais, hakuna aliyetumwa na Mzee Shein ubunge, hakuna aliyetumwa na Mzee Shein uwakilishi. Yeyote. Dawa hii ni mpya, tumeiongeza katika dawa zile za kushughulikia watovu wa nidhamu kwenye chama chetu. Sasa chama kimeamua kuweka utaratibu wa kuboresha namna ambavyo tunasimamia maadili kipindi hiki cha uchaguzi na kuonesha chama chetu ni chama kiongozi. Chama kimeanzisha kituo cha taarifa za uchaguzi. Kituo hiki kazi yake, tutatoa namba mbili. Moja ni kwa ajili ya WhatsApp au WhatsApp, na ya pili ni namba mahususi. Na namba hii wiki moja kutoka leo tayari itakuwa imeanza kutoa matokeo. Wiki moja kutoka leo itaanza kuwa imetoa matokeo. Namba ya kwanza, na nafikiri wakati huu sasa nitumie muda ule mzuri kwa mara ya kwanza kuweka jambo hili. Hebu saidia ninyi watu wengine, nyinyi mnazubazuba hapo tafadhali. Weka hapo, weka hapo. Taratibu, usipeleke juu sana bwana. Weka hapo. Itaenda juu sana kule. Aha. Aha. Wewe tulia hapo nyuma, ndo kazi yako mpaka baadaye. Kaa hapo nyuma usionekane mzee. Unaweza kuwa mgombea wewe. Haya, leta mwingine, kijana mmoja wa chama. Lile lingine la pili. Imekuja moja. Aha. Sasa hii namba ni kituo cha taarifa za uchaguzi. Mtu anatoa rushwa? Anatoa rushwa? Wewe unachofanya bwana, mrekodi kimya kimya tu. Bwana unajua naomba unisaidie, mimi ni wewe unajua taleta maji barabara. Wewe unaleta maji wapi? Mwongo mkubwa. Chama cha Mapinduzi ndio kinafanya hivyo. Tapeli. Oh, unajua mimi bwana wakati huu. Au unakuja mtendaji wa chama, bwana nakutambulisha, unajua huyu bwana nani anakuwa mgombea, nakwambia bwana mgombea ni fulani. Wewe mrekodi tu. Anataka kutoa pesa. Wewe rekodi kwa chini tu namna hii, sauti yake tuipate safi kabisa. Kisha tuma kwa WhatsApp namba 0745 26 03 64. Hebu pandisha hapa juu bwana. Ili wanahabari waone vizuri habari hii. Hii ndio habari ya mjini siku ya leo. Unaweza kuipata vizuri wote? Ndio. Je, una ushahidi? Tumeshaanza kupokea. Watendaji wa chama hapa tumeanza kupokea chini ya ndugu Bashiru, katibu mkuu wa chama, tumeanza kupokea. Wewe mrekodi tu. Unajua mla rushwa usimtilie haya. Mrekodi, mrekodi faster, unanielewa? Wakati mwingine tumeona wana CCM waadilifu sana, wazalendo, anahangaika na simu yake, anaona kabisa mtoa rushwa ndio yule, anagawagawa 5,000 5, 10,000 10,000. Mrekodi, tuma hapa, ndio kiama chake. Ukiacha mbinu zingine zote za kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi, hii tumeamua kuwa shirikishi zaidi kwenye kuwabaini wala rushwa. Tuma kwa WhatsApp, kwa sababu hapa tunataka mtume kwa WhatsApp ushahidi, sauti, video na ushahidi wa aina yoyote ule.
Wewe tuma hapa tuondoe walaghai kwenye chama chetu. Lakini iko namba nyingine, na hapa tumeshirikiana na kampuni ya Uhuru Publications Limited. Hii ni kampuni kongwe sana, iko hapa nchini, inafanya kazi nzuri kwa muda mrefu. Kampuni hii inafanya kazi chini ya kampuni nyingine inaitwa Uhuru Media Group. Kampuni hii ina huduma mbalimbali zikiwemo huduma za kiutafiti. Kwa hiyo tumepatia kazi kampuni hii, na kampuni hii inayo nambari fupi ambayo ni 15406. 15406. Tuma ujumbe kwenda kwenye namba hiyo wiki moja kutoka leo. Tuma ujumbe kwenye namba hiyo. Mla rushwa, kama wewe huna namba ile ya kiganjani, ile ambayo ni simu janja smartphone kama hii inaonekana hapa, tuma message kwenye namba hii ya 15406. Tuma ka message. Ikifika hapa kwenye kituo cha taarifa za uchaguzi, moja kwa moja tunaratibu mifumo hii ya kitehama. Ni idara ya itikadi na uenezi. Yaani mimi mwenyewe nipo. Sijui unapenyea wapi mambo haya, sijui unapenyea wapi, lakini iko idara ya organization, lakini pia iko kamati ya usalama na maadili, na kwa maana ya namba ile fupi ya 15406 na kampuni kongwe ya Uhuru Publications Limited na Uhuru Media Group. Kwa hii taarifa kwa mara ya kwanza tunaileta kwenu kama sehemu ya kuwakabili na kuwadhibiti wagombea wasiofuata utaratibu kwenye chama chetu. Basi wanakushukuru sana. Sasa unaweza kaliinua pahala hapa likatulia tu ili wale wavurugaji waelewe hapa. Hapa. Ubarikiwe sana bwana. Baada ya kusema haya, ndugu wanahabari, asanteni sana na ninakaribisha kama kuna maswali. Lakini kwa jinsi taarifa hii ilivyokuwa iko imekaa sawa sawa, naona hakuna maswali. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kuna swali? Aha, tafadhali.
Naitwa Adam Damian, natokea taasisi ya Sasa.
Karibu.
Nilikuwa naomba ufafanuzi kuhusiana na hicho kituo maalum cha kupokea hizo taarifa.
Ndio.
Je, hakiwezi kutumika kwa namna ambayo ni sio nzuri au sio rafiki, kwa maana ya kuwachafua watu wengine ili wasipate nafasi za uteuzi na uongozi? Naomba ufafanuzi katika hilo zajiridhisha vipi?
Asante sana. Moja, taarifa hizi zina namna mbili. Lazima kuwe na ushahidi. Ndio maana hapa tumeandika mtu anatoa rushwa. Je, una ushahidi? Mantiki hapa tunafanya kitu cha kisayansi. Lengo letu ni kuoanisha taarifa ambazo tayari tunazo kwenye chama kwa vyanzo vingine. Sasa umma wa wanachama nao unakaribishwa kushehenesha taarifa hizo za kimaadili kwa watu wetu. Kiingereza tunasema tunafanya triangulation. Kwa hii taarifa inayokuja itaoanishwa na taarifa zingine ambazo ziko tayari kwenye chama hapa. Kwa mchakato huu kimsingi unaongeza uwazi na kusimamia haki kwa wale ambao wanashiriki kwenye zoezi hili. Namba hii ya Voda tena moja kwa moja ni ya chama na imesajiliwa kwa jina langu kuweka msisitizo, na namba ile ya 15406 imesajiliwa kwa namba ya Uhuru Publications Limited.
Swali lingine, umezungumzia kuhusu utaratibu wa kuwapata wabunge.
Karibu.
Vipi kuhusu madiwani? Mchakato ni huu huu ama kwa upande wa madiwani iko vipi?
Sasa mchakato wa madiwani kwenye taratibu za chama chetu, mchakato wa madiwani huwa uko katika ngazi ya mkoa, kwa maana ndio mamlaka ya uteuzi, lakini viwango na masharti ya chama yatazingatiwa katika ngazi hizo. Kama unafahamu, mchakato wa madiwani unaanzia kwenye ngazi ya kata. Kata pale watakwenda vikao vya mapendekezo, kamati ya siasa ya kata, kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa. Kamati ya siasa ya mkoa inateua majina, tunarudi kwenye mkutano mkuu wa kata. Mkutano mkuu wa kata wanapiga kura, halafu baada ya hapo mapendekezo, kamati ya siasa ya kata, kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa, halmashauri kuu ya mkoa wanafanya uteuzi wa mwana CCM atakayepeperusha bendera Kwa niaba ya CCM katika kata husika. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.